Imetuletea amani, tumemaliza michezo vizuri. Sasa hivi mshindi wa kwanza ameshajulikana, mshindi wa pili ashajulikana, mshindi wa tatu ameshajulikana. Timu kubwa duniani iliyotia aibu ambayo sasa hivi ni namba 3, Simba Super Sport imekuwa namba 3. Alafu namba 2 ni Azam. Azam kalilia namba 2 kwenda klabu bingwa. Kwa kifupi, Coastal na Simba wale watoto wadogo waliozaliwa jana ndio wanaenda kucheza shirikishi. Hii ni aibu. Hii ni aibu. Unajua kuna viongozi wakubwa na kuna watu wakubwa wanaipenda Simba. Hii ni aibu. Kwa kifupi nataka niwaambieni ukweli. Simba kama Simba kwa sasa hivi, huo ni ukweli. Kama wapo waje wanifanye chochote. Kwa sasa hivi Simba pasi nzuri hawana, kiatu hawana, ufungaji bora hawana, wameenda namba 3, FA hawana. Kwa kifupi, washabiki wa Simba wote Tanzania wameharibika kisaikolojia.
Ndio.
Sasa kama umepoteza mabilioni, nyumba yako imeungua, lazima ufanyaje? Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa, iwaambieni matrafiki, mkimwona shabiki wa Simba anaendesha daladala, pikipiki, bodaboda, ndege, wawanyang'anye vifaa vya moto washabiki wa Simba, hadi walimu wanyang'anye funguo washabiki wa Simba wote mpaka sasa hivi. Akili zao haziko sawa. Haiwezekani pira kama pira na wafurahisha watu, sasa hivi wanakuwa wanafanyaje? Wamepoteza kwa sasa hivi. Alafu na uongozi wa Simba ambao hutaki kusajili, utafuteni madaktari wapite kila tawi la Simba, kila tawi la Simba wawatibu akili zao waziweke sawa. Hii ni aibu. Hii ni nini? Ni aibu. Mimi sasa hivi nimemchukua mwali yuko pale Jangwani. Mimi nakuja kuwatambia kama watu waje wanipige kabisa. Naongeeni ukweli. Msipoambieni ukweli watakuja wafanyeje? Nawaambieni washabiki wa Simba wote Tanzania wameharibika kisaikolojia, ndio watafuta madaktari wa kuwatibu nini? Akili. Simba ndio kukamata nafasi ya 3 Tanzania.
Unajiuliza.
Tunaongea ukweli. Sio huo ni ukweli. Kwa sasa hivi Simba.
Acha ongea ukweli. Wewe mwagika mwagika mjomba, mwagika, waambie ukweli.
Tulia. Sijasema hivi.
Mwache ongee, ni haki yake.
Tulia.
Hamna nini hapo mwache ongee.
Tulia. Kwa sasa hivi wasiposajili Simba na bidi wafanyeje? Wasajili. Wasawaneje? Wasajili watu. Simba inataka matokeo mazuri. Simba inataka kwenda klabu bingwa. Imeenda klabu bingwa mara hizi mara 3. Inakuwaje leo inakamata namba 3? Washabiki wa Simba wanataka matokeo mazuri bwana. Washabiki wa Simba wamewekeza nyoyo zao. Kuna watu wamewekeza hela, kuna watu wamewekeza nyoyo zao. Kwa kifupi, nawaambieni ukweli. Uongozi wa Simba kwa sasa hivi uvunje kibubu uende ukasajili. Wanayanga sisi tunataka Simba awe anakamata namba 2 ili tuinue uchumi wa nchi. Haya, anaenda shirikishi. Anaenda na Coastal ndio anakwenda kucheza shirikishi na Simba. Hivyo ila sisi tunafurahi, tunamwaga.
Aziz Ki mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara.
Asante sana injinia kumsajili Aziz Ki. Tunashukuru sana, kiatu kimekuja wapi? Da Young Africa. Tunashukuru sana. Ila nataka niwaambieni ukweli wana Simba. Sasa mimi tarehe 2 naenda kucheza na nani? Na Azam. Nataka niwaambieni ukweli. Kombe la FA nalipeleka tena Jangwani. Nataka niwaambieni ukweli na nawekeni hadi msipochukua kombe la FA tarehe 2 Azam, naomba washabiki wa Kolo wataponiona wachukue panga wanikate kiuno mbele ya injinia, wanikate kiuno mbele ya Ally Kamwe, mbele mwanangu Rabiat na serikali ya jamhuri iliyotuletea amani na mpaka leo natuletea amani. Ikifika pale swali silingilie. Na chukueni kombe la FA na nipeleka pale Jangwani. Asante sana injinia, asante sana GSM. Zidi kuwekeza, sisi tunapata raha, tunaburudika. Leo naingiza milioni 3 kwa ajili ya Simba kushuka nafasi ya 3. Mimi nimeenda kanisani, nimeomba, nimemuomba Mungu. Ila huo ni ukweli. Mwaka huu wakae chini Simba, watulie, wasajili ili wapate matokeo ya haya. Simba kila siku, kila mwaka enda klabu bingwa, klabu bingwa. Je, mwaka huu inaenda shirikishi? Ahly atamwambia nini? Haya, nani Mamelodi atamwambia nini? Wamezoea Simba, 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 Simba. Sasa hivi ni da Yanga Africa. Baba Labiat, nashukuru sana Baba Labiat.